Hawa wana ni majambazi. Leo wameamua kwenda kuiba benki. Wamefika hapa hawajataka mbambamba kabisa, maelekezo yamenyoka kama walivyokubaliana, wakazama mpaka huko pesa walikoambiwa ndo chumba kinachokaa hela. Wakawakuta watu hapa walikuwa wanahesabu hela. Vitisho ni vya kutosha, watu wote wakalala chini, zikaanza kuchukuliwa pesa zinapakiwa kwenye mabegi. Sasa bahati mbaya kuna mtu mmoja akakurupuka. Mwamba mmoja akafyatua risasi. Kitendo cha kufyatua risasi ikaleta taharuki, walinzi na watu wengine. Sasa kuna mmoja yuko hapa. Huyu mwamba anaitwa Fore. Sasa Fore alichokifanya yeye baada ya kuona kina mama anaanza kukimbia hapa, taharuki ni ya kutosha, akajua wenzake wanaweza wakawaua hao kina mama. Akavua kinyago na akawaambia, jamani, tuko salama, naombeni msiogope. Kitendo cha kuvua kinyago ni kosa kubwa sana. Wenzake wakaona kabisa wewe unataka utuchomeshe, yani hapo ulipo ni kwamba umeshakanyaga. Kitendo cha kupiga ile shaba ikawa imesababisha kelele, polisi wako wapi? Vingola vinaanza kulia huko chini, polisi wanakuja, majambazi wengine wakasepa. Mwamba akaona mambo asije akawa mengi, akarudi kule ndani na yeye akamalizia mzigo uliobaki, na yeye achukue njia yake, yani atakachokipata ndo hicho hicho, maana yeye mwenyewe ana matatizo kibao, inatakiwa hizi pesa zikamsaidie. Mwamba ametoka nje kwenye kusepasepa, mara akagongwa shaba ya tumbo, akaona sitalala hapa, bora nikafie huko mbele ya safari. Mwamba amejivuta amejivuta, amefika sehemu ameanguka chini, uwezo wa kuendelea tena kukimbia hana kabisa. Mungu saidia, ameanguka karibu na kituo cha afya. Hawa bidada walikuwa wanataka kuondoka hapa, mara kuna jitu limeanguka. Wakaanza kushauriana, tumbebe ndani tukamsaidie, lakini huyu anaonekana ni mwizi, tunawezaje kwenda kumsaidia mtu kama huyu? Walivutana vutana hapa, ikatokea wengine wana roho nzuri wakaona baridi, tunambeba tunaingia ndani kwenda kumsaidia. Aliyeongoza kikosi cha kumsaidia huyu bidada, udemu anaitwa Dala. Dala akambeba na mwenzie huyu mwamba akamfikisha mpaka ndani. Mwamba anamwagika damu kinoma noma, alafu ana fuko lake la pesa amelikumbatia. Dala akamwambia huyu mchizi, sikiliza nikwambie kakaangu, inabidi tukuhudumie. Ulivyokumbatia ili fuko tunashindwa hata kukuhudumia. Ni vyema kama ungeliweka pembeni ili tupate nafasi ya kukuhudumia. Ukiamka tu mimi nitakupa fuko lako. Mwamba alimwangalia Dala huku macho kama anaanza kukata lingi. Mwisho wa siku akawa amempa lile fuko, Dala akaliweka chini ya kitanda, hakujua hata ni kitu gani. Mwamba akatolewa hizi nguo na matibabu yakaanza kumpa huduma ya kwanza na kuangalia namna gani wanaweza wakamsafisha, na ikiwezekana kama kuna kitu ndani ya tumbo basi kitolewe. Huyu dada anatoka nje anaona polisi wanakuja, akarudi ndani mbio mbio na akamwambia Dala, unajua polisi wanazunguka wanamtafuta huyo mtu, na tayari aliona kwenye mitandao ya kijamii inaonekana huyu jamaa alifanya tukio jana, ndio wale walioenda kuiba hiyo benki unaosikia imeibiwa. Bwana si alivua kinyago, kwa hiyo sura yake ndio inaonekana, kwa hiyo picha zinasambaa kweli. Sasa hao wanajua kuwa huyu tunayehangaika naye hapa ndani ni mhalifu na amefanya tukio la kuiba benki na anatafutwa kokote aliko akamatwe. Sasa sisi tuko naye hapa ndani. Endapo kama ikijulikana tuko naye hapa ndani na hatujatoa ripoti yoyote, ujue kabisa hospitali ya watu itaingia kwenye matatizo na sisi tutapoteza kazi. Sasa tunafanyaje? Ni bora twende tukamshtaki tu. Binti akasema hapana, sio kweli. Tusiende kumshtaki kwa kuwa huyu ndo alofanya tukio, sisi tumsaidie. Akiamka tu tumtimue aondoke hapa ili asije akatuletea kizaazaa na hospitali ya watu. Dala na ubinadamu kidogo hakutaka kabisa swala la kusema amtie mikononi mwa polisi akiwa hivi, maana anajua kabisa huyu mtu anaweza akafa, ili jelani kubwa sana na linaendelea kumsumbua. Lakini shogake alikuwa anapata hofu kweli, anaona kabisa ipo siku tutakuja kupoteza hata kazi yetu kwa ajili ya kumtetea mhalifu. Jitu jambazi, jitu limeua huko unalitetea. Mwamba muda huu fahamu zimemrudia, anaamka, anaambiwa unatafutwa na polisi kila sehemu, kumbe we ni mwizi umeiba. Mwamba anasema nisikilize dadangu, sio kama namna unavyofikiria. Kwa mimi nafikiria kitu gani? Sikia, jiandae hapa, unaondoka sasa hivi kwa sababu hiyo hospitali ya watu tusije tukajikuta tunaingiza kwenye matatizo. Wewe unabidi usepe uondoke hapa. Jamaa anasema sasa nasepaje? Kaambia utasepa hivyo hivyo. Fuko langu liko wapi? Mwamba akakumbatia fuko lake kama kawaida, shati yenyewe hana, anaondoka mdogo mdogo, anaenda wapi? Dala anaenda kumwacha huko mbele ya safari, Mwamba aendelee na utaratibu wake. Dala amembeba jamaa, amefika naye mpaka nyumbani kwake, maana hali ya mshikaji ni mbaya sana. Dala akaona kumwacha huyu mtu bado ni uongo. Amefika naye mpaka kwake. Dala akaanza kumuuliza Mwamba maswali. Kwa nini unaiba? Yaani kwa nini unaiba? Kumbe uko hapa, alafu umemwaga damu za watu, unakuja hapo unajifanya unataka msaada, unatembea na miela mingi, kumbe ni mipesa ya wizi. Umeua watu huko, umeiba mipesa, unakuja hapo unahangaika, unazunguka nayo. Mwamba anashangaa, mara Dala akazama kwenye mfuko wa Mwamba, katoa kibastola ambacho alikuwa anakifanyia mission. Alafu akamwambia nisikilize nikwambie, unanichukulia mimi baridi, nitakumwaga ubongo hapa, hebu niambie, kwa nini unaiba? Kwa nini unaiba? Jamaa anaanza, unajua dadangu, sio namna ambavyo unafikiria.
Kiukweli mimi mwenyewe na matatizo. Kiukweli mimi mwenyewe na matatizo. Dala anamwambia matatizo ndio unaenda kuiba pesa zako za damu. Unashindwa kufanya kazi kwa halali, kijana mdogo unatembea unaanza kuibaiba. Lakini pamoja na hayo yote, Dala bado kumwacha huyu mtu aondoke inakuwa ni ngumu, kwa sababu huyu mtu hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo inabidi awe chini ya uangalizi wa Dala muda wote. Dala muda huu anataka kuondoka na huyu jamaa kama kawaida, amsindikize jamaa aondoke. Anashangaa picha zimetumwa, mwamba anatafutwa kila sehemu, yani amepostiwa kila sehemu. Mara jirani yake anapita hapa, Dala akaona huyu atakuja aonekane hapa, ikabidi amrudishe ndani na akamwambia wewe kwenu ni wapi? Una wazazi? Jamaa akamwambia na mamake na ni mgonjwa sana, ni vyema aende akamuone, aone kama anaweza akampa msaada. Dala akasogea mpaka maeneo haya kufuata ramani alompa mshikaji, aje kumwangalia mamake ajue ana hali gani, maana ameshindwa kutoka na mshikaji alijua kivyovyote anaweza akakamatwa. Dala kuingia ndani anamkuta mama hali yake si nzuri, mama ana hali mbaya sana. Dala ikabidi tena aanze kumpa matibabu huyu mama. Pamoja na anaishi na mwanae kula anampa matibabu, lakini mama naye ni anaumwa kiasi kwamba bila Dala kumpa matibabu huyu mama, huenda mama anaweza akakata moto muda wowote. Dala anarudi nyumbani, anamwangalia mshikaji. Mshikaji anamwambia vipi, umemwona mamangu ana hali gani? Hali yake ni nzuri, umempa matibabu kidogo? Dala hakuongea kitu chochote, lakini akawaza huyu mtu mimi sijui hata nimfanyeje. Zaidi tu aliondoka kwenda jikoni, akaenda akapika chakula na akamwambia najua una njaa, njoo hapa ule. Jamaa anakula huku anaongea ongea kweli, Dala haongei kitu chochote. Yeye anawaza ili jamaa matatizo ambayo linajiletea. Mamake ni mgonjwa kweli, na lenyewe linaenda kutafuta matatizo. Hivi linataka nini kwenye maisha yake? Sasa sikiliza nikwambie, maliza kula, umeshaanza kupona. Uondoke, utoke hapa kwangu kabisa, usiendelee tena kukaa hapa kwangu. Inatakiwa uondoke, siku za kukaa hapa kwangu zimeisha. Jamaa alibidi akuwe mpole, maana hautaongea kitu gani. Binti anakuwa mkali kweli. Mdau anamfunga kidonda, anamwambia hiki kidonda tayari kinaonekana kimeshaanza kuwa sawa. Na kifunga hiki kidonda, siku nikikifungua kukusafisha, ujue kabisa utakuwa umekuwa sawa, unaondoka hapo, unatoka ndani ya nyumba yangu, usije ukaniletea matatizo. Mwamba bado anasikia maumivu makali, lakini kwa kuwa bado anahitaji msaada wa binti inabidi akaze, lakini inabidi awe mpole, maana kuna muda binti anampelekea moto, mwamba inabidi atulie. Binti mdau akiwa amelala usiku, anasikia kama kuna mtu huko jikoni anahangaika, ni nani tena? Au nimevamiwa? Binti anakuja ananyata jikoni huko ameshika mfagio kuwasha taa, ni mwanetu yuko hapa anahangaika, sijui alikuwa anachemsha chai, anasikia tumbo linamkoroga kweli. Anaanza kutubu, nisamehe dadangu, nilikuwa tunachemsha chai hapa, sitaki kufanya kitu chochote kibaya. Sasa Dala unajua anamuona mwamba huyu ni mwizi. Kwa akimkuta kwenye mazingira kama haya anawaza, nakaa na mwizi humu ndani nisije kuamka nikakuta mwamba amenisafisha ni kweupe. Jamaa alitubu sana na kumwambia hana nia yote mbaya zaidi, alikuwa anataka walau apate chai kwa sababu tumbo lake linamsumbua sana. Kumekucha asubuhi, mwamba ikabidi amfuate Dala na akaenda kumwambia, bwana, kiukweli najua nimekaa hapa kwa muda mrefu sana na umenipa msaada mkubwa sana. Nashukuru mpaka sasa afya yangu Mungu anasaidia inaendelea vizuri, hata na uwezo wa kutembea. Nafikiria sasa ni wakati mimi inabidi niondoke tu, nikuache. Kiukweli wewe ni mtu mwenye roho ya ubinadamu sana, na niseme nashukuru sana kwa utu wako ambao kiukweli mpaka sasa umeshanionyesha. Dala alikuwa anahangaika hapa na jagi lake la kuchemshia maji, mara halifanyi kazi. Jamaa akamwambia mimi nimesomea masuala ya umeme, kama kuna test hapo lete nijaribu kuliangalia. Mwamba akaliangalia akalirekebisha likawa sawa. Dala akataka kidogo kujua mengi mengi kuhusiana na huyu mshikaji. Sasa mama yake na mshikaji akiwa amelala hapa ndani, polisi wanakuja, maana si wameshamjua mshikaji, kona kwake tayari wameshapajua. Mama ikabidi aje adakwe kwa ajili ya mtoto ili ajitokeze yuko wapi, maana mtoto anatafutwa ijulikane yuko wapi. Sasa akidakwa mama lazima tutajitokeza, maana mama anaenda kunyea ndoo badala yako. Mchizi akiwa yuko hapa, bidada anapigiwa simu, anaambiwa kuwa yule mama aliyokuja kumtembelea siku ile amekamatwa, amepelekwa kituo cha polisi kwa sababu ya kesi ya mwanae. Mwamba anapewa hii taarifa, inamchanganya kweli, anaona sasa nitafanyeje, au niende tu ili mama yangu aachiwe. Dala akamwambia hapana, usifanye hivyo na utajikuta unaozea segelea, ngoja mimi niende. Dala tena akalivaa hilo kwenda kumtoa mama. Ameenda amechezesha kweli, Mungu amesaidia, amemtolea mama dhamana na mama ametoka, maana mama si aliyeiba, kwa hiyo mama hana kesi na mama hajui mwanae yuko wapi. Dala amemaliza kumchukua bi mkubwa akamrudisha mpaka nyumbani kwake kumuonesha mwanae alipo. Mama alivyomuona mwanae alifurahi sana. Kiukweli hakuamini kama mwanae yupo, maana si kwa namna anavyotafutwa na polisi. Alihisi labda miongoni mwa wao wanaosadikika walikufa na mwanae pia huenda labda alipoteza maisha, lakini mwanae yupo. Aligongwa shaba na mtese na muumiza sana. Mama alipiga sana stori na mtoto wake, walilia sana. Dogo anamwambia mama, mimi nilikuwa napambana kwa ajili ya afya yako, niliona bora nikafanye chochote kuhakikisha na kuja kukutibia. Mama anasema mwanangu, hukupaswa kufanya hivyo, mbona ulienda mbali zaidi? Mwamba anasema hakuna namna mama, lakini namshukuru sana Mungu. Ni mida ya jioni jioni hivi huku nyumbani kwake Dala Kuna binti mmoja anapita, ni miongoni mwa wale mabinti ambao walimsaidia Mwamba siku ya kwanza kabisa. Na huyu binti anatambua taarifa za Dala kumchukua ule Mwamba kuja kuishi naye kwake. Akashangaa kumuona Dala yuko pamoja na huyu mama. Na huyu mama anajulikana ndo mama yule jamaa anayetafutwa. Kwa demu akasema ina maana kwa hiyo Dala kumbe bado yuko na yule mshikaji. Alafu limetangazwa dau la milioni 1 naila kama mtu ataenda kusema mshikaji yuko wapi, maana mshikaji anatafutwa sana. Dala asijue kuwa mwenzake kuna namna anaanza kuingia tamaa milioni 1 naila, yuko bize tu na mshikaji. Wamejuana kiasi kwamba Dala amejikuta na yeye ameingia kwenye mtego wa Mwamba, penzi linazaliwa hapa. Ni mabusu tu ndo anaendelea. Pote ya pote, ulikuwa mhalifu kumbe ulikuwa unafanya kwa ajili ya kumsaidia mama, ila kwa muda nilokaa na wewe kukuuguza kiukweli nimekupenda sana. Zawadi gani unastahili mpaka kitandani? Watu wakachumpa kikanuka hapa. Baada ya kukinukisha kumekucha asubuhi, Mwamba akaona kiukweli sitaki kuendelea kubaki hapa. Aliandika waraka wa amani akauacha hapa mezani, alafu Mwamba akateleza. Dala anashuka huko chini, anashangaa anamuita mpenzi wake yuko wapi? Mwamba yupo kwenye gari na mfuko wake wa hela, anaondoka anarudi tu nyumbani kwao, akaishi maisha mengine. Maana binti kiukweli amemsaidia sana, na Mwamba kuendelea kubaki hapa kwa binti, anaona huenda anaweza akaja kumtia matatizo. Lakini Mwamba kila anavyoondoka anamkumbuka demu alivyomsaidia, anakumbuka tukio alivyolipiga, anakumbuka binti alivyokuwa mwema kwake, anakumbuka penzi ambalo Mwamba amepewa na yule binti. Akona kweli sio kweli bwana, sikia, geuza gari. Demu amekaa hapa anaisoma barua ambayo Mwamba ameiacha huko ameteleza, na kuna kibunda alimwachia hapa. Demu akaona hela ya nini kwenye maisha ya mimi, mtu yule ndo alikuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, hatimaye tena ameteleza. Mlango unagongwa, mara wanaingia polisi. Yuko wapi huyo mwizi? Yuko wapi? Binti anashangaa yuko wapi tena vipi? Tayari yule shoga yake amemchoma, anataka milioni 1 na hela. Wana walivyoingia wakakuta hiki kibunda kiko hapa mezani. Kaona okay, kwa kumbe ile hela ndo mmeichukua ndo iko hapa, si ndio? Jamaa naye si ameshindwa kuendelea na safari yake, akawaza bora arudi tu amchukue mchumba, maana anaona kabisa bila mchumba hawezi. Mchumba ameplay part kubwa sana. Mwamba ghafla anaingia humu ndani na polisi wapo. Sasa kama kawaida unavyojua wenge la polisi. Mwamba alivyoingia ndani, Dala akakimbia kwenda kwa mshikaji. Mshikaji anavyoambiwa hapo hapo ulipo simama usishike chochote. Mshikaji anataka kumkumbatia Dala, wana sijua akajua anatoa bastola, yani sijui polisi wana wenge gani. Wakaachia chuma ikadunda kwenye moyo wa binti, yani pale pale binti hata hajaomba maji. Alishuka chini taratibu akaukata moto mbele ya mshikaji. Polisi wanaanza kutazamana tena, wanatoa macho. Sijui hata polisi mna nini. Mimi naitwa John, hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kama ndo mara ya kwanza unapita kwenye hii channel, nadhani nikwambie tu hauja subscribe, so ni vyema ukasubscribe pia. Ila pia nikwambie tuna channel yetu nyingine, hiyo inaitwa Movie Tam. Nimekuwekea link hapo kwenye description, ila pia nina kazi kule nimeiupload wanangu, ni ya moto ile mpaka naogopa. Hebu chukua hiyo link hapo afu ondoka, nenda ukaangalia hiyo kazi, na ukifika kule subscribe, turn on notification bell, maana zitakuwa zinapokezana, naweka huku na dondosha na kule. Asante sana kwa support mnaendelea kunipa. Nyie ndio wanafamilia wa nguvu sana kiukweli. Tumefika 60K, lakini tulisema tuna safari ya kufika 100K. Hebu tuendeleeni wanangu, mnisapoti mpaka tufike 100K. Asante sana. Bye bye.